Tukuza Bwana kwa makofi.
Hallelujah.
Mshangilie Bwana kwa makofi.
Amen. Amen. Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi.
Hallelujah. Amen.
Ametukuka, ametukuka.
Amen. Asante.
Biblia inasema utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Unaipata kweli kwa taarifa zinazotokana na mafundisho ya neno la Mungu.
Amen.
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 Na maombi ambayo yanaambatana na taarifa sahihi yana mpenyo. Bwana amesema nasi. The Voice of Time for Asante, Mungu awabariki. Bwana amesema nasi. Amen. Nasema Bwana amefanya nini? Amesema nasi na anaendelea kusema na sisi. Nataka niweke mkazo hapo na uchukulie kwa uzito usio wa kawaida Roho Mtakatifu akiugua kwa ajili ya familia. Familia zinaendeshwa na madhabahu. Familia zinaendeshwa na maagano. Familia zinaendeshwa na sheria, zinakuweko sheria. Amen. Familia zinaendeshwa na misingi, inakuweko misingi. Wewe ziliwekwa na Mungu aliye hai au na? Kwa hiyo watu watabarikiwa hapa tunaposhughulikia anga la familia. Watu watajibiwa hapa, watu watawezeshwa hapa, watu watapewa haki zao hapa, watu watarejeshewa hapa katika jina la Yesu. Siku yetu ya 20 Bwana ametusaidia, na mchungaji Richard amekuwa baraka sana wiki hii. Amekuwa baraka kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu. Nilisema, unajua sisi watumishi kuisikia sauti ya Mungu inayoenda kuwahudumia watu ni gharama, haipatikani ovyo kama unavyozani. Usione tunasimama hapa tunafundisha, ni zabihu kupata hiyo na kusikia Roho Mtakatifu. Sasa watu wanahitaji hizi hiyo kuipata hiyo. Kwa hiyo mwanangu anapozungumza haya maneno usifikiri anazungumza tu. Jali, muombaji yoyote lazima ajali mafundisho. Lazima ujali mafundisho, kwa sababu mafundisho yana taarifa kuhusu hicho unachotaka kifunguliwe. Mafundisho ndio yanakuonyesha hili jambo kweli ni haki yangu. Hili jambo kumbe kweli taarifa hii. Nikana naandika nasema Mungu, hii information unanipa leo. Na ndio maana neno la Mungu huwezi kulizoea. Kila siku ni jipya. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaposikia tunaombea familia, unaposikia Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, unaposikia siku moja Yehoshafati alipata jaribu, lakini maagano ambayo yalifanyika ndani ya familia zao, akalijiuliza kwa nini Mungu wao anasema, wakipata jaribu wanasema Mungu wa baba zetu. Why they refer? Kwa sababu in the family there is a covenant, yako maagano. Amen. Ziko sheria. Familia hii ni kansa kansa. Familia hii umaskini umaskini. Familia hii hakuna kusoma, wote waishie level hiyo. Familia hakuna mtu atavuka mpaka huu ngome hii. That's why lazima uwe mtu wa vita, vita za kiroho. Na maombi haya yanakufungua. Amen. Maombi haya yanafanya nini? Yanakufungua kwenye anga la familia. Na utabarikiwa wewe mpaka utashangaa. Na utasema hivi vitu vilikuwa wapi? Hizi baraka zilikuwa wapi? Mbona sasa nimeweza kufanya haya mambo makubwa? Ni kwa sababu umesema na anga la kwako na la familia. Kwa hiyo kaa hapo, mchungaji amefundisha, yani namsikiliza na sasa, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana asifiwe. Kwa sababu we need information. Tumesikia neema ya Mungu kutoka kwa mchungaji Richard, mafunuo mazito. Nimeshangaa. Kama wewe unalipua lipua kusikiliza, sikiliza, hizi ndio funguo. Nimeshangaa mafunuo haya. Amen. Amina. Kwa sababu maombi na taarifa ni muhimu sana. Information. Kwa sababu kuifungua hali ambayo kuifungua, kukifungua kifungo fulani au hali fulani au vita fulani au mapambano fulani, unahitaji taarifa sahihi kutokea madhabahuni. Alafu zile taarifa sasa Ndio zinakupa mwongozo unapoanza kuomba. Unaomba na unakuwa na uhakika. Kwa hiyo naomba, kwa sababu tutakuwa na wageni wanakuja kesho, tutakupa bahasha maalum inaitwa bahasha ya ukarimu kwa ajili ya wageni wetu wanaokuja kutuhudumia hapa. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Utapokea bahasha maalum. Amen. Kwenye bahasha ile Bwana aseme na wewe. Usilipue tu. Unajua tunapokuwa kwenye maombi mazito kama haya, usifanye vitu kwa kulipua kwa mazoea. Hilo moja. Bwana asifiwe. Na unapokuja, unakuja, unaandaa sadaka nzuri. Naambia Mungu kwenye maombi haya naomba hata viwango vyangu vya utoaji nivikuze kwa ajili. Amesema mwalimu, amesema sadaka unayoitoa inanena. Amen. Amen. Umenisoma mtu wa Mungu eh? Ni Kiswahili eh? Amina. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Nasema Bwana awabariki. Sasa usikie tukaombe. Usikie hekima tukaombe. Mafunuo haya ni muhimu. Nilikuwa na review tena, eh? Nilikuwa na review tena. Hivi Bwana, mambo haya unasemaje vile? Jana ulikuwa unaongea nini? Roho Mtakatifu, jana ulikuwa unaongea nini? Na review tena, napiga na alama tena. This point E, hii hapa. Roho Mtakatifu, asante. Amen. Amen. Na usipuuzie unapofanya survey na kuiona hali fulani ndani ya familia, kifungo fulani au mwenendo fulani sio wa kawaida, usifanye mchezo. Hii ni fursa nzuri sana ya kuhakikisha unaweka mambo sawa. Amen. Amen. Karibu mchungaji, hebu naomba tumpokee kwa makofi na vigeregere na shangwe nyingi. Makofi kwa Yesu. Amen. Amen. Asante sana, Mungu akubariki. Asante mchungaji, ubarikiwe sana. Amen.
Jamani, makofi sana kwa baba yetu anaposhuka. Zidisha tena makofi sana kwa Yesu. Haleluya. Naamini hakuna aliyechoka hapa. Makofi tena anaposhuka baba yetu mzuri. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wakati wa baraka sio wakati wa kulala. Sema tena, wakati wa baraka sio wakati wa kuchoka. Sema kila mmoja ajitie nguvu katika Bwana na aweze kuteka mateka na aweze kupokea baraka ambazo zimekusudiwa na Yesu
Baraka ambazo zimekusudiwa na Yesu
katika majira haya.
katika majira haya.
Msema niko madhabahuni pa Bwana.
Niko madhabahuni pa Bwana,
Msema madhabahu ina nguvu vizazi na vizazi.
awe na nguvu ya vizazi na vizazi.
Msema yeyote anayesogea madhabahuni,
Yoyote anayesogea madhabahu,
yule Mungu wa madhabahu anayejidhihirisha anatembea kwenye kizazi chake, anagusa vizazi vyake.
yule Mungu wa madhabahu anayejidhihirisha, anatembea kwenye kizazi chake, anagusa vizazi vyake.
Msema ninamwabudu Bwana aliye hai,
Ninamwabudu Bwana aliye hai,
yeye aliye juu ya miungu yote.
yeye aliye juu ya miungu yote.
Msema miungu yote ni batili.
Miungu yote ni
Sema dhabihu ya damu ya Yesu
dhabihu ya damu ya Yesu
ambayo nimeiamini
ambayo nimeiamini
yaweza kunitetea
yaweza kunitetea
na inafuta maagano mengine yote.
na inafuta maagano mengine yote.
Msema kwa damu yake ya thamani
Kwa damu yake ya thamani
imenifanya kuwa kuhani na tena mfalme, nami namiliki juu ya nchi.
imenifanya kuwa kuhani na tena mfalme, nami namiliki juu ya nchi,
Sema nami namiliki juu ya nchi
nami ninamiliki juu ya nchi
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Weka tena makofi kwa Bwana Yesu.
Haleluya, Yesu ni Bwana. Haleluya, Yesu ni Bwana.
Naomba twende katika maneno ya Bwana, na kama unaandika jioni ya leo, andika tena kichwa cha somo kinachosema ukuhani mpya umletao Mungu aliye hai. Ukuhani mpya umletao Mungu aliye hai. Niseme tena asante kwa baba yangu mzuri kwa ajili ya nafasi ya kufanya mazoezi ya huduma. Unapopata nafasi kama mtoto kama hivi, Maana yake Baba anakupa tena nafasi ya misuli ya huduma ulio nayo iweze kukomaa. Jamani, amina kwa Yesu. Moja kati ya mambo waga ninaogopa unaposikia watu wameweka kambi siku 40 wanamuita Mungu. Maana yake wewe unayesimama na kuwaongoza ni lazima utembee katika frequency zao. Maana yake unless otherwise mtakuwa mnapishana mawingu. Jamani amina, eh? Jamani amina. Mambo haya tumejifunza hapa nyumbani. Pakiwa na mkazo maalum utamuona baba akiwa kwenye mkao wa tofauti kabisa na stori wa amna, ni Mungu anatafutwa. Jamani amina. Jamani amina. Kwa hiyo naomba endelea kukaza mwendo katika siku zilizobaki na Yesu ataonekana sana. Zaburi ya 50 mstari ule wa 5 na mstari ule wa 6 tunasoma pale. Zaburi ya 50 mstari wa 5 mpaka mstari wa 6. Dhumuni la masomo haya, lengo ni kukujengea maarifa mapana wewe katika nafasi yako ya ukuhani na kifalme ambayo Mungu amekupatia kupitia damu yake ya thamani. Na hizo ni nafasi za kuwajibika, sio nafasi za kulala, kwa sababu wako watu nyuma yako wanategemea kusimama kwako katika madhabahu. Wewe utakapolala, maana yake umemruhusu shetani na miungu yake ya kwamba iendelee kutawala katika familia. Lakini kwa kadiri unavyosogea kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, maana yake unasema na kutaka Mungu wewe uliye hai ubadilishe utawala, nami nataka sura mpya iweze kuonekana. Naomba nikusaidie, ujapo hapa na miguu yako hapa, uwepo wako hapa, unatangaza utawala mpya katika familia yenu, kwa sababu wewe ndiye kichocheo unayesema ninakutaka Bwana, nakutaka Bwana, nakutaka Yawe katika familia. Jamani, amina kwa Yesu. Ili nimsaidie mtu kidogo kabla sijasoma Zaburi ya 50. Nimsaidie mtu kidogo mambo kadhaa yanayopatikanaga kwenye madhabahu yatakusaidia nafikiri unapoendelea kumuita Bwana. Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 20 na Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, yes, mlango wa 28 pale tunasoma mstari wa 10 mpaka mstari wa 15. Haraka nikusaidie tu mambo fulani yanayopatikana kwenye madhabahu kabla sijaendelea na somo hili. Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi wa 15, maandiko yanasema Yakobo akatoka Beersheba. Yakobo unaelewa kabisa katika uzao huu wa Ibrahim. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko siku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akataa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Naomba nikusaidie katika madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Mungu wa kweli, madhabahu ya Mungu aliye hai, iko huduma ya malaika inayoambatana. Nikusaidie unaposogea kwenye madhabahu ya Mungu, elewa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, madhabahu inavuta malaika kama ilivyo upande wa shetani. Madhabahu ya giza huwa inavuta malaika wabaya, malaika wa kuasi. Hapo ndio nyumbani kwao. Kwa nini? Kwa sababu bosi wao Mungu aliye hai, ama Mungu upande wa giza, anasema, anatukuzwa, wanamtaja. Madhabahu ni kivutio cha malaika, iwe ni malaika wa giza ama malaika wa nuru. Hapa tulipo katika macho yako ya ndani ya rohoni, elewa wazi kabisa ya kwamba wako malaika wa Bwana. Yakobo mahali alipopakanyaga ni madhabahu, na hii madhabahu ilijengwa hapo mbali kidogo na waasisi wa Kina wazee Ibrahim walijenga madhabahu. Yakobo anasimama hapa, anaona malaika wa Bwana hawa wanapanda na kushuka. Angalia mstari wa 13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako. Sema wote, sema mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako. Kwenye madhabahu Mungu ama miungu huwa inajifunua, lakini pia huwa inanena, huwa inasema. Maana yake kwenye madhabahu pana sauti ya Mungu ama miungu. Unaposogea katika madhabahu ya Bwana ama madhabahu upande wa pili, lazima ujue liko neno la Mungu ama la miungu ndani ya hiyo madhabahu. Anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, anasema na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Jambo la pili nikusaidie, ukiacha malaika, ukiacha sauti ya Mungu wa madhabahu, huwa kuna urithi katika madhabahu unaogusa vizazi na vizazi. Neno linasema nchi hii uilalayo nitakupa wewe uliyeko kwenye madhabahu, anasema na uzao wako. Kama unaandika, madhabahu ina mguso wa vizazi na vizazi. Chochote ambacho unakifanya kwenye madhabahu unakiruhusu kitembee na kiguse vizazi vyako. Anasema nchi uilalayo nitakupa wewe uliyesogea kwenye madhabahu, alafu anasema wewe na uzao wako. Madhabahuni pana mguso wa vizazi na vizazi. Mungu unayemsogelea kwenye madhabahu hii sio Mungu anayekuhudumia peke yako. Huyu Mungu anatembea, anatembea katika uzao wako. Anasema tena, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na upande wa mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe uzao wako na jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sikia maneno haya mazuri. Yuko mmoja kwenye madhabahu, lakini aliyesogea kwenye madhabahu anafanyika awe baraka kwa wengine. Yaani wewe unayesogelea kwenye madhabahu, mambo yanayoachiliwa juu yako, msaada wa Bwana unaoachiliwa juu yako, Mungu anasema ni kwa wewe wengine watabarikiwa. Kwa wewe uliyeisogelea hii madhabahu, wako wengine watafunguliwa. Kwa wewe uliyesogelea madhabahu. Ndio maana anayesogea kwenye madhabahu hatakiwi kuingia na ubinafsi. Ubinafsi. Unapomsogelea Mungu ujue ya kwamba kuna kitu nitapewa, si kwa ajili yangu, lakini kitaenea na kitakuwa sababu ya watu wengine kumuona Bwana. 15 anasema, natazama mimi nipo pamoja nao. Angalia haya mambo mazito sana. Unaposogea kwenye madhabahu, Mungu wa madhabahu anafanya ushirika na wewe. Ukienda kwenye miungu, miungu inafanya ushirika na wewe. Anasema tazama, nitakuwa pamoja na wewe. Unakuja hapa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. I say, unaimarisha ushirika wako na Mungu wa madhabahu. Hauondoki peke yako. Nataka uelewe, unafanya ushirika na Mungu wa madhabahu. Anasema tazama, nitakuwa pamoja na wewe. Sema kwa sauti yako, sema Bwana yuko pamoja nami. Sema. Anasema natazama, mimi niko pamoja nawe. Alafu angalia ahadi ya ajabu sana. Anasema nitakulinda kila uendako. Aha. Mungu wa madhabahu, yeyote anayemsogelea anasema nitakulinda kila unapokwenda, kila unapoenda niko na wewe. Shambani niko na wewe, ofisini niko na wewe, kwenye gari niko na wewe, mtaani niko na wewe, kwenye biashara niko na wewe. Anasema nitakulinda, nitakulinda. Alafu anasema kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Sema Bwana hataniacha. Sema, sema Mungu wa madhabahu hataniacha.
Mpaka ayafanye yote aliyoniambia.
Mpaka ayafanye yote aliyoniambia.
Maana yake uwepo wa Bwana upo kulinda ahadi.
Hallelujah.
Uwepo wa Bwana upo, yale yaliyotakiwa yatokee yaweze kutokea. Anasema sita kuacha mpaka nikufanyie yote, na sio baadhi, sio machache, yote niliyokuambia. Sema amina kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. Jesus.
Anasema Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema kweli Bwana yupo mahali hapa. Huyu ndo anatambua kwamba kumbe madhabahuni Mungu yupo. Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie Bwana yuko mahali hapa.
Sawa.
Hebu ongea naye tena, mwambie Bwana yuko mahali hapa.
Bwana yuko mahali hapa.
Hebu sema palipo wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina langu, sema mimi niko papo hapo kati yao.
Wamekusanyika kwa jina la mimi niko papo hapo kati yao.
Hebu sema Bwana yuko mahali hapa.
Bwana yuko mahali hapa.
Anasema wala mimi sikujua.
Glory to Jesus.
Naye akaogopa akasema mahali hapa panatisha kama nini. Madhabahuni pa Mungu aliye hai si mahali pa kuchezea, ni mahali panapotisha kama nini. Mwambie jirani yako, mwambie Mungu yuko hapa na mahali hapa panatisha kama nini. Sema,
Hallelujah. Na
hebu sema hapa sio mahali pa kawaida.
mahali hapa
Haya, hujaongea tena, sema mahali hapa sio pa kawaida.
sio pa kawaida.
Sema ni kwa sababu Mungu yuko hapa.
Ni kwa sababu Mungu yuko hapa.
Haleluya kwa Yesu, glory.
Hallelujah.
Haleluya kwa Yesu, glory. Anasema mimi sikujua, akaogopa akasema mahali hapa panatisha kama nini.
Hallelujah.
Alafu anasema bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Hem, sema nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu.
Aha, hii ni nyumba ya Mungu. Alafu anasema napo ndipo lango la mbinguni. Hem, sema lango la mbinguni.
Lango la mbinguni.
Mahali hapa manake tumeifungua mbingu, imekuwa wazi. Jamani, amina kwa Yesu. Jamani, amina kwa Yesu. Hem, sema pana malango ya kuzimu. Sema, lakini pana malango ya mbingu pia.
Pana malango ya mbingu pia.
Madhabahuni pa Mungu aliye hai, hiyo ndilo lango la mbingu. Mbingu ikitaka kuteremka lazima ipitie kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Na ndiyo maana kuwa na utashi.
Yes.
Naomba nikusaidie. Mambo ya rohoni usipojua huwezi kuamini, na usipoamini hamna madhihirisho. Lakini anayejua, Yakobo namsikia anasema mimi sikujua. Lakini wengi wanapoomba wanafikiri Yesu yuko mbali sana hapa. Lakini huyu Yesu anasema palipo wawili watatu tu wamekusanyika, mimi niko papo hapo kati yao. Sio kama unaelewa kwamba Mungu yuko hapo kati yako. Yuko hapo. Usio kawa unaomba unamwaza Mungu aliye mbali sana. Kusanyiko la watu wake, yeye yuko hapo. Twende kwenye Zaburi sasa. Fungua Zaburi, fungua Zaburi. Zaburi ya 50 mstari wa 5 hadi wa 6. Maandiko anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu. Hem, tuseme kanisa la Bwana. Sema nikusanyieni wacha Mungu wangu. Sema waliofanya agano nami. Sema kwa dhabihu. Sema waliofanya agano nami kwa dhabihu. Huu ni wito, kuhani anaelezwa. Kuhani anaelezwa ya kwamba Mungu wa madhabahu ukishamwekea dhabihu anapenda hao walioweza kuweka hiyo dhabihu. Kusanyiko likusanye. Anasema nikusanyieni wacha Mungu. Neno wacha Mungu naomba leo ulishike sana. Ikamate hiyo neno wacha Mungu, tutasaidiana hapa mbele kidogo. Wacha Mungu. Unajua maana ya wacha Mungu? Maana yake ni wale wanaomtii Mungu. Na ukishasikia neno Mungu ujue watu wanafuata maelekezo ya kuhani yanayohusu madhabahu. Wachaji ni wale wanaosikia sheria ya madhabahu, kanuni ya madhabahu. Mungu wa madhabahu anataka nini? Mungu wa madhabahu anatoa maelekezo gani? Kuhani anayatoa kwa watu. Watu wakishatii, Mungu anasema sasa nikusanyie hao wacha Mungu wangu, maana yake walionitii mimi Mungu wa madhabahu, hao nikusanyie waliofanya agano nami kwa dhabihu. Maagano katika Mungu wa madhabahu yanafanyika kwa njia ya dhabihu. Na sasa nikusaidie, dhabihu ziko nyingi.
Dhabihu ya kwanza kubwa kabisa inayotupa nafasi ya ukuhani ni dhabihu ya damu ya Yesu. Hii ni dhabihu bora, dhabihu kubwa kabisa. Lakini kuna dhabihu ya mifungo mtu anaifanya kama ulivyofanya wewe. Hii ni dhabihu mojawapo kabisa na inayokubalika mbele za Mungu wetu. Lakini pia ziko sadaka ambazo watoto wanakuja wanatoa katika madhabahu. Na ndiyo maana maelekezo ya madhabahu yanasema msikusanyike mkiwa na mikono tupu. Maana yake lazima unapomsogelea Mungu wa madhabahu lazima uwe na kitu katika mkono wako. Na jana nimeongea, kuna jambo nimeongea jana. Watu wengi wanapokwenda kwenye madhabahu huwa wanafikiri wanampa mtu kalaga bao. Kama utakuwa unampa mtu, mtu hana baraka kwa ajili yako, wala mtu hana neema ya kugusa vizazi vyako hata kidogo. Geuza mtazamo wako, change your attitude, change your mentality, ya kwamba unapoenda kwenye madhabahu haumtolei mtu wala hutoi kwa shirika, ila unamtolea Mungu aliyejifunua kwenye madhabahu hiyo. Na ndiyo maana Paulo mtume anapopokea sadaka anasema namna hii, na Mungu wangu anasema atawajazeni, Mungu wangu atawabarikia, Mungu wangu awajazeni kwa kila ambacho mnakihitaji sawa utajiri katika Kristo Yesu. Maana yake mtumishi unayempa sadaka, mtumishi huyo una invoke, unamwamsha yule Mungu anayemtumikia huyo mtumishi ayaguse maisha yako. Shida ya leo, watumishi wako wengi, wewe unatoa kwenye madhabahu gani? Hapo ndipo nimekueleza kuwa makini. Anasema mtawafahamu kwa matunda yao, mtawafahamu kwa matunda yao. Huduma ya maombezi hizi ambao tunazunguka na kuwaombea ombea watu mbalimbali, tumejifunza wako watu wanaenda kwenye nyumba zinazoitwa za ibada, wanapokwenda wanarudi na mapepo, wanakwenda wanarudi na vifungo visivyokuwa vya kawaida. Kwa hiyo kaa macho, kaa macho, kaa macho, kaa macho, kaa vizuri katika roho, huwa unaelewa wapi ni wapi, wapi ni wapi, Mungu yuko wapi, adui yuko wapi. Sadaka ni kitu kikubwa ulimwengu wa roho, kwa sababu unapokitoa maana yake unaruhusu huyo Mungu wa madhabahu akuguse, sio wewe, mpaka vizazi vyako, mpaka vizazi vyako. Ukisikia Yakobo anafuatiliwa na Mungu ni kwa sababu ya dhabihu ya baba zake. Dhabihu za kina Ibrahimu zinamleta Mungu wa Ibrahimu atembee mpaka kwa Yakobo. Yakobo anaelezwa hapa, anaambiwa mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa baba yako. Haiwezekani Mungu wa madhabahu aguse vizazi kama hajaalikwa kwa njia ya dhabihu. Mtu anayekukataza usitoe sadaka amekunyimia kitu kikubwa sana kwa Mungu. Ni mtu mbaya, hujawahi kumsikia. Na ndio maana waombaji yeyote lazima atembelee miguu miwili, mguu mmoja wa maombi, mguu wa pili sadaka. Cornelius anaambiwa maneno mazito, anaambiwa maombi yako na sadaka zako, anasema zimesikiwa na zimefanyika kumbukumbu mbinguni. Unaweza ukaelewa mbingu huwa inaweka kumbukumbu si tu ya maombi, kumbukumbu mpaka ya sadaka. Kwa nini kumbukumbu ipo? Kwa sababu sadaka na maombi ni jambo ambalo mtu anaweza akalitoa akafika akalala, lakini bado zikawa zinapiga kelele. Na zinapiga kelele kwa nini? Kuna uzao wa huyu mtu aliyelala bado utafuatiliwa, bado utafuatiliwa na nani? Na yule Mungu aliyealikwa. Sasa inawezekana kawa Mungu wa kweli au inawezekana ikawa miungu. Yuko kijana mmoja, baba yake alikuwa anaenda kwenye ibada zao vijijini huko. Yule mzee alikuwa anachukua kuku kama watatu hivi. Akienda kwenye madhabahu anasema namna hii. Anasema Mungu na miungu yetu na mizimu, naomba mumsaidie yule mwanangu anayesoma. Akisema namna hiyo haongei ovyo ovyo, anachinja kuku na damu inamwagika pale. Anatoa matamko. Anasema tena miungu na mizimu, mumsaidie yule mwanangu anayesoma. Anachinja kuku mwingine tena, anasema hii ni sadaka kwa ajili ya yule mwanangu aliyeko. Anakata hicho kichwa, anamimina hivyo. Ikatokea yule mzee alifariki. Huyu ndio kuhani wa hiyo familia. Alipofariki haukuwa mwisho wa ibada. Miungu inaanza kufuatilia nani alitajwa kwenye madhabahu. Akatajwa yule mkaka aliyekuwa anasoma kwa wakati huo, kumbe ni bosi, alisoma IT, Yuko mahali fulani, yuko pale na suti yake. Ghafla secretary wanaanza kupiga kelele, bosi nini? Anaanza bosi, nipelekeni. Tukupeleke wapi? Nipelekeni, nipelekeni kijijini. Hajawahi kwenda, wanampanisha, anapeleka. Anasema aliwaongoza watu namna ya kupita kwenye vichaka hivyo, wanapita kwenye miti hiyo, hakuna aliyekuwa anamweleza, lakini roho ya ile madhabahu ilikuwa inampa direction mpaka akafika katika ule mti ambaye baba yake alikuwa ndipo anapofanya ibada. Swali langu mimi na wewe, huyu mtoto alimkubali huyo Mungu? Hata kumkubali huyo, alisimama akasema chochote? Wala hajasema. Nani anayemsababisha mpaka anavutwa kiasi hicho? Yuko mtangulizi anaitwa baba yake. Alipokwenda akatoa sadaka, ile miungu inasema tunataka mwendelezo, tunataka mwendelezo. Sisi miungu ya madhabahu hatuhudumii mtu mmoja, anayetusogelea tunagusa vizazi vyake. Kwa hiyo mwisho wa siku yule kijana wa watu kaacha ule ubosi, sasa hivi ni kama mganga wa kienyeji, anaagua watu. Hiyo ndiyo hatma ambayo imesababishwa na baba ambaye alishalala. Wanasema wasipofanya hicho kiboko, vipondo wanavyovipata ni vikubwa. Kwa nini? Agano limewekwa. Naomba nikusaidie sana. Wako Wakristo wameokoka, shetani anawekeaga mipaka ya ibada. Wanaruhusiwa kuimba, wanaruhusiwa kusikia neno, ila wamezuiwa wasitoe sadaka. Katika ulimwengu wa roho ni kitu kikubwa mno. Wakati Musa anawaambia Israeli, jamani, tunaondoka hivyo Misri, tunaenda zetu wapi? Kwenda Kanaani. Twendeni Bwana tukamwabudu Mungu wetu. Farao anasimama anawaambia, mtaenda na watu gani? Musa anasema na vijana wetu na nani? Akasema muende watu wazima tu, hawa vijana hawa muache. Mtaenda na watu gani? Tutaenda sisi na fedha na nini, kwa sababu hatujui huko Mungu anataka kitu gani kwa ajili ya ibada. Wanaambiwa hamtaenda mbali sana, nendeni wenyewe, watoto muwaache na fedha, dhahabu, muache, muache, muache. Wanawekewa mipaka ya kiibada. Wako watu ndani ya Kristo wanawekewa mipaka ya kiibada. Unaona mtu kabisa akisikia sadaka anafura ndani, anakasirika kabisa. Jua ndugu yangu, una kifungo. Elewa kabisa, una kifungo, una kifungo. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Aliyekufunga kwenye sadaka, funga maeneo mengi ya maisha yako, na amefunga mpaka uzao wako. Jifunze kuanzia leo kuwa na adabu kwa Bwana Yesu. Unapokuja katika madhabahu yake, usije kienyeji, njoo kwenye madhabahu. Nilimshangaa sana mama yangu mzazi, akaniambia, Richard, unajua kabla ya uzao wako nilifanya nini? Nikamwambia sijui. Akaniambia Roho Mtakatifu kwenye maombi wakati ninakuombea uzao, akaniambia anza kutoa sadaka hata kabla ya watoto wao hawajazaliwa. Kwa hiyo akawa anaweka kwenye bahasha, anaweka kwenye bahasha tu. Anasema mimi sijui, naweka, naenda kwenye maombi, namwambia Mungu, uzao wa mwanangu. Anatamka, ukujue wewe Bwana, ulinde Bwana, nakataa urithi mbaya Bwana, niko Bwana, tembea Bwana, tembea. Atanoga vizuri sana. Hii power tulio nayo ya maombi itakaa vizuri sana kama tutajifunza ya kwamba maombi na sadaka, modo wetu Cornelius, maombi na sadaka zako zimekubalika kwa Bwana. Jifunze katika maisha yako, fundisha mpaka watoto wako. Tunaenda madhabahuni kwa Mungu aliye hai, usiende kwake mikono mitupu. Ni kanuni ya Mungu wa madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu unapotii maelekezo ya madhabahu ndipo Mungu wa madhabahu hudhihirika kwako. Ukikosea maelekezo, udhihirisho wake unakuwa sio mkubwa, mguso wake unakuwa sio wenyewe. Na ndio maana kuna watu wana fight, wanaangalia tumekosea wapi. Namna kukosea, ziko kanuni za madhabahu, usizipindishe. Watu hawaendi madhabahuni kienyeji, hata hao wa miungu hawaendi kienyeji, wanaenda wakiwa na sadaka. Tena wakicheleweshwa, hiyo bakora ni ajabu sana.
Yupo kijana wangu, lakini akatamani sana mafanikio ya mwilini. Wakati atamani ya mafanikio ya kimwili, akaenda kwa waganga, wakawaambia, sikiliza bwana, wewe katika familia yenu kuna kijana kaka yako yule, kaka yako fulani yule ana nyota ya mafanikio. Kwa hiyo ukiweza kumtoa sadaka yule bwana, ile neema iliyo juu yake ile itakuwa kwako wewe ukiweza kumtoa. Basi ameenda kama pana. Kumbe asijue bwana, yule brother wake kashampokea Yesu. Wakati anakwenda anasema hamuoni, anaona moto tu. Anapambana, tarehe zinaenda, anatafuta kwamba apelekwe, hamuoni, anasema moto tu, moto tu. Akawa analia. Mwisho wa siku akaandika barua, anasema ndugu zangu, mkiona nimeondoka mujue nilitamani kumtoa fulani aweze kuwa sadaka ili mimi nipate utajiri. Ndio kanuni ya madhabahu huko wamesema, mkiona sipo basi mjue nimeshindwa kumtoa, maana kile nilivyoona nilikuwa naona moto. Cha ajabu ni kwamba chumba chake wakaona kimefungwa siku ya kwanza, huyu mtu mwanamke. Ya pili wanasikia harufu, wanafungua ndani, amekauka, kakauka kabisa hivi, hawaoni kokote alikojichanja, ila wanasema damu imekauka. Watu wa mambo ya rohoni wanajua mapepo wanatafuta kitu gani, wanatafuta damu yake. Kwa nini? Kwa sababu ulishasema kwenye ile madhabahu iko sadaka ilikuwa inasubiriwa. Sasa kama kakosekana, tunakuchukua wewe. Hii kambi Yesu anatufundisha mambo yanayoendelea kwenye maisha yetu. Unapotamani kutoka, mtu wa Mungu, Bwana afungue moyo wako, simama vizuri kwenye nafasi ya kikuhani. Ukuhani ndio unaoleta ufalme. Haiwezekani utawala ukawepo kama ukuhani hujautendea haki sawasawa. Na kwenye ukuhani fatisha kanuni za kikuhani. Sifa za makuhani wakoje? Hakuna kuhani asiyewahi kutoa sadaka, hayupo. Makuhani wanatoa sadaka, makuhani wanayo matamko, makuhani wanamjua jinsi ya kumshusha Mungu wa madhabahu. Na ndio maana ukiwahi hapa ukasikia wakati wa kusifu, wakati wa kuabudu, ule wakati utendee haki kama kuhani. Maandiko anasema Mungu huketi katika sifa za watu wake. Mungu huketi katika sifa za watu wake. Wakati unamsifu Bwana, maana yake hiyo ni huduma ya kikuhani. Unapomsifu, unapomwinua, unapocheza mbele zake, hatimaye yeye huzigeuza sifa kuwa kama kiti chake. Huwa anakuja anaketi kwenye kiti ambacho ni sifa za watu wake. Akikaa hapo sasa, huyu Bwana anaitwa mfalme wa wafalme. Na ndio maana nisikilize vizuri, waimbaji wote mkimwimbia Mungu katika roho na kweli, msiimbe mapito, msiimbe Yesu ni bebe. Kuna nyimbo zikiimbwa mbingu inashuka, Bwana anashuka. Na akishashuka, hata watu kwenye huduma ya maombezi inawezekana wasiombee mtu. Maana yake akishuka anashuka kama nani? Kama mfalme, kama mtawala. Kwa hiyo kama kuna pepo zipo zitaanza kukimbia. Kwa nini? Kwa sababu mfalme ameshushwa, yuko hapo, ndiye anayetawala. Unashangaa watu wanafunguliwa hata kabla hawajaombewa. Kwa nini? Wako watu walimsifu Bwana, wako watu walimuinua Bwana. Na wakati unamsifu Bwana, anasema huwa anaweka wavizi yao, anaweka wavizi yao, anaweka wavizi yao. Liko jeshi la giza huwa linapigwa wakati watu wanamuinua, wanamsifu Mungu wao. Jamani, amina kwa Yesu Kristo. Jamani, amina kwa Yesu Kristo. Hebu sema sifa za Bwana na zivume. Haujaongea tena, sema sifa za Bwana na zivume.
Sifa za Bwana zivume,
Hebu sema zivume kwenye madhabahu yake.
zivume kwenye madhabahu yake,
Sema zivume kwenye madhabahu yake.
zivume kwenye madhabahu yake.
Na ndio maana ndugu zangu, wadogo zangu, mnaosimama katika majira kama haya, wakati wa sifa, asante wanawasikia, asante kina wanawasikia.
Oh, haleluya.
Wakati mwingine wanatotoaga nje, tunazingira, huwa hawajui haya mambo yanamleta Mungu wenu amiliki. Ninakumbuka kule Mbopo, wakati wa mabati, wakati wa sifa, haya nimeichukua VRT. Baba yangu namuonaga na sifa Mbele. Mama profesa anatangulia mbele kana kwamba hajasoma, kumbe amesoma, ila anamuelewa Yawe ya kwamba anashuka wakati wa sifa. Aha, wakati niko kwenye mabati yale tukiwa tunasifu, nikawa natoka nje, nachukua kanga ya mke wangu nazungusha, ninazunguka kwenye mabati. Nikitoka nje maana yake mshirika atakaa ndani. Wewe mchungaji ametoka nje, wewe ndani unafanya nini? Washirika wewe unaelewa ama uelewi, lazima na wewe utafuata. Kwa hiyo tunatoka wote nje, tunazunguka, tunazunguka, tunazunguka. Hawajui ya kwamba mimi nashindana na sheria iliyowekwa Mbopo. Wanasema ya kwamba huku makanisa gwi. Halafu akasema kuna dogo tunamsikia ananguruma mno, hebu mwambieni ya kwamba huku makanisa hayajengwi. Sasa ni nini? Dawa ni kukaa kwenye nafasi ya kikuhani sawasawa, ili nafasi ya ufalme ifanye kazi. Jamani, amina. Wakati tunasifu, moyoni mwangu nasema basi linaondoka, moyoni mwangu basi linaondoka. Litaondokaje mimi sijui, ila basi linaondoka. Bwana anashuka na ufalme wake kwenye anga la Mbopo. Bwana anashuka na ufalme wake kwenye anga la Mbopo. Nitakuinua Bwana. Wakati unasifu, unaangalia mabati yanakusomea, unaangalia vumbi limejaa. Winston mwanangu ananiuliza, hivi baba, ndio babu Kaduma amekutuma uje ujenge na huko? Mbona huko hata keyboard hamna? Mbona huko kuna vumbi vumbi? Nikaambia ndio, babu Kaduma kanituma. Na huku pia tutajenga. Jamani, haleluya kwa Yesu. Cha ajabu akashangaa katika ile bidii, ile Disemba yake, hata Wakorea walikotokea, hatimaye jengo likasimama. Liliposimama wale watu wakasema, kama kwenye mabati wanacheza vile. Sasa hivi wakasema tuondoke. Hiyo tuondoke ni kwamba tuhame anga, tuwaachie waendelee, hapa sio pa kwetu tena. Jamani, haleluya kwa Yesu Kristo. Haleluya kwa Yesu Kristo. Nakupa kanuni za kikuhani. Msifu Bwana asubuhi, msifu Bwana mchana, msifu Bwana jioni. Mwambie unatawala, mwambie hakuna kama wewe, mwambie wewe ni mkuu, mwambie unatawala, mwambie miungu mingine yote ni batili, mwambie ya kwamba nakutukuza wewe na kufurahia Bwana. Hebu sema furahini katika Bwana. Sema furahini katika Bwana. Sema furahini katika Bwana. Tena sema furahini. Hajasema furahini katika fedha. Hajasema furahini katika fedha, furahini katika pilau, furahini katika Bwana. Haleluya! Furahi katika Bwana, furahi katika Bwana, furahi katika Yehova, furahi katika Bwana aliye hai, ya kwamba anatawala, ya kwamba hakuna kama yeye, ya kwamba yeye ni mkuu, ya kwamba anatosha, ya kwamba hakuna awezaye kushindana na Bwana. Watashindana, hawatashinda, watashindana, hawatashinda. Watakuja kwa njia moja, watakimbia, wanatawanyika kwa njia saba. Wewe furahi katika Bwana. Sema amen. Rakadoshi ya tarabakurias. Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Alafu anasema na mbingu zitatangaza haki yake. Maana yake Mungu hatangazi haki kienyeji, anatangaza haki kwenye kusanyiko. Ndiyo maana kuna mwana VRT ametegea maombi haya, naomba umwalike tena, mwambie ya kwamba tumefika nusu, tunaingia katika kipindi cha pili, na umwambie mpaka sasa hivi magoli ni mengi, shetani ameshafungwa. Kipindi cha kwanza kashafungwa mengi. Haleluya! Rekatayana. Hebu sema hakuna suluhu. Sema hakuna suluhu. Ongea tena, sema hakuna suluhu. Haleluya, haleluya. Kipindi cha kwanza kimeshasogea, tunaingia kipindi cha pili, lala salama. Jamani, amina.
Jamani, amina. Hivi unajua makuhani wana ugwadu wa kumshusha Mungu wao. Ushaona wale jamaa upande wa pili, mganga anapiga njuga, wakati mwingine mpaka wanajichanja wenyewe chale, yaani watake Mungu wao washuke. Hivi sisi hapa tunashindwa kumshusha Bwana. He? Bosa ya ndaradosia. Tunashindwa kupata sauti akashuka mwanaume. Na anaposhuka mwanaume hashuki kama kondoo. Anashuka kama simba wa kabila la Yuda. Anashuka kama mfalme wa wafalme. Glory. Baada ya kazi ya msalaba, simtambui Yesu kama mwanakondoo, namtambua Yesu kama simba wa kabila la Yuda. Haleluya! Yeye anatawala. Haleluya! Rekedosi ya tas. Kumbe kwenye makusanyiko ya namna hii maandiko anasema mbingu zitatangaza haki yake. Alafu anasema kwa maana Mungu ndiye hakimu. Hakimu maana yake ni msemaji wa mwisho. Hakimu akishasema, mawakili wanaweza wakaongea. Hakimu anasema sasa, this is judgment. Hukumu ni hii, jela miaka 7. Hakuna kupinga hapo. Sasa Mungu anasema yeye ndiye hakimu. Maana yake anajua ziko kesi nyingi kwenye familia, iko midomo ya miungu na mawakala wameongea sana, ila Mungu anasema sasa, sikiliza, kusanya watu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu, alafu mbingu, sio kuzimu, mbingu zitatangaza haki yake, kwa sababu Mungu ndiye aliye hakimu. Sema amina kwa Bwana. Hapa tunasema ndio tunakwenda kukata rufaa. Hapa ndio mahali pa kugoma na kumwambia shetani, ule waraka kwenye familia unachomwa kwa jina la Yesu. Tunakataa. Unamwambia tunakataa, tunakataa, tunauchoma huo waraka hapa, unachomwa, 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 tunaukataa. Kwa nini wewe unahimizwa ufanye bidii? Kwa sababu huko kwa ajili yako, unafanya kwa ajili ya vizazi vyako, unafanya kwa ajili ya baba yako asiyemjua Mungu, unafanya kwa ajili ya wajomba zako wasiomjua Mungu. Anapotaka kwenda kwenye klabu ghafla anasema, I say, siku hizi mbona pombe naiona kinyaa, mbona naona kinyaa hivi, yani hivi mimi kweli miaka yote nilikuwa nakunywa pombe? Jamani, haleluya! Hebu sema haya yanawezekana hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie haya yanawezekana hapa. Mwangalie tena, mwambie yanawezekana hapa. Weka makofi basi kwa Yesu wako. Weka makofi tena kwa Yesu wako, glory. Weka tena makofi yako kwa Bwana wa mabwana, haleluya. Wangapi wanajua Yesu yuko hapa? Wangapi wanajua malaika wa Bwana wako hapa? Wangapi wanajua ya kwamba hili ni lango la mbingu na mbingu iko wazi mahali hapa? Simama kwa miguu yako. Oh ya, simama kwa miguu yako. Rosia tarabadesia. Karani shayanara. Nyosha mikono yako tu kwa Bwana.
Yes, hallelujah. Bwana tumekufurahia.
Hurapashia taramas.
Bwana tumekufurahia.
Ranto riama shiantara.
Bwana unastahili sifa.
Randa shiando robos.
Bwana unastahili kutukuzwa. Bwana unastahili heshima. Bwana unastahili utukufu.
Nyosha mkono wako mmoja kwa Bwana. Hebu sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
asante kwa damu yako.
asante kwa damu yako.
Saa imefika na ujulikane katika anga la familia.
Saa imefika,
Sema saa imefika
saa Imefika
na ujulikane vizazi na vizazi.
na ujulikane vizazi na vizazi.
Wa kuabudiwa ni wewe,
Wa kuabudiwa ni wewe,
wa kusujudiwa ni wewe.
wa kusujudiwa ni wewe.
Miungu yote ni batili.
Miungu yote ni batili.
Bwana umetanda kama hema.
Oh, yes, Lord.
Umetanda kama hema.
Oh, ndio Bwana.
Weka mikono yako hivyo, sema umetanda kama hema.
Umetanda Bwana.
Bwana unatawala.
Bwana unatawala.
Bwana unamiliki.
Bwana unamiliki.
Hata leo.
Hata leo.
Ninakutaja.
Ninakutaja.
Ya kwamba wewe unatawala.
Ya kwamba Wewe unatawala.
Na kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ile mipaka.
Ile mipaka.
Inaondoka.
Yote.
Inaondoka.
Yote.
Inaondoka.
Yote.
Zile madhabahu zinaanguka.
ndani ya familia yote Yote.
Zinaanguka.
Yote.
Zinaanguka.
Kwa jina la Yesu.
Zinaanguka.
Kwa damu ya Yesu.
Zinaanguka.
Yote.
Zinaanguka.
Yote.
Nataka uangushe kwa miguu yako, angusha kwa mikono yako, angusha kwa kinywa chako.
Rudia tena.
Ratayanos Rikos.
Sisitiza tena.
Iatayandara atayandoya. Anguka, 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 anguka. Sema hapo, anguka, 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 anguka. Kwa jina la Yesu. Anguka, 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 Pokea, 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 Pokea Pokea, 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 Pokea.
Pokea familia. Pokea familia. Pokea familia. Pokea familia. Pokea familia. Pokea familia. Pokea uzima. Pokea familia. Familia yangu wewe. Pokea, Pokea familia. Pokea familia. Pokea familia. Pokea familia. Inuka, jengwa, fanywa imara, fanywa imara, fanywa imara.
Inuka, teka, inuka, Rabash, Fanya imara.
Wewe familia, fanywa imara, fanywa imara, fanywa imara.
Wewe familia, fanya imara, fanya imara, Fanya imara.
Ninakudai Bwana, ninakudai kwa Mungu aliye hai, kwa Mungu aliye hai.
Ninakudai kwa Bwana, nakudai kwa Mungu aliye hai, Kwa Mungu aliye hai.
Mabadiliko makubwa yanatokea, mabadiliko makubwa yanatokea, yanatokea, yanatokea kwenye moyo wa familia, yanatokea kwenye moyo wa familia, yanatokea, yanatokea.
Mabadiliko makubwa yanatokea, mabadiliko makubwa yanatokea, yanatokea, yanatokea yanatokea yanatokea, yanatokea yanatokea, yanatokea, yanatokea.
Bwana yanatokea.
Bwana anatokea.
Ninatangaza uponyaji wa ajabu, ninatangaza baraka za ajabu, ninatangaza baraka za ajabu, ninatangaza uamsho wa ajabu kwenye anga la familia, kwenye anga la familia, Ninatangaza Bwana unamiliki, ninatangaza Bwana unatawala, ninatangaza Bwana umetuvusha, ninatangaza Bwana umetuvusha, wokovu mkuu unatokea, Ninatangaza kuona wema wako ndani ya familia, ninatangaza kuona uponyaji wako ndani ya familia, Naona unaturejeshea, unaturejeshea vilivyoibiwa, vilivyocheleweshwa, unaturejeshea, unaturejeshea.
Natangaza uponyaji wa ajabu, natangaza baraka za ajabu, natangaza baraka za ajabu, natangaza uamsho wa ajabu kwenye anga la familia, kwenye anga la familia. Ninatangaza Bwana unamiliki, natangaza Bwana unatawala, natangaza Bwana unatukuza, Bwana tangaza, Bwana anakumbusha wokovu mkuu unatokea. Natangaza wawezo wako ndani ya familia, natangaza kuona uponyaji wako ndani ya familia. Bwana unaturejeshea, unaturejeshea vilivyoibiwa, urejesha, unaturejeshea, unaturejeshea.
Bwana,
Bwana,
naona urejesho.
naona urejesho,
Piga kelele, sema naona urejesho, naona urejesho, naona urejesho,
naona urejesho, urejesho, naona urejesho, naona urejesho ndani ya familia.
naona urejesho ndani ya familia. Piga kelele, naona urejesho, naona urejesho,
Urejesho, urejesho.
Urejesho wa maono,
urejesho wa uamsho, urejesho wa baraka, urejesho wa ufahamu, urejesho wa hekima, urejesho wa kumiliki.
urejesho wa uamsho, urejesho wa baraka, urejesho wa ufahamu, urejesho wa hekima, urejesho wa kumiliki.
Naziona baraka, naziona, naziona.
Naziona baraka, naziona, naziona.
Ninakushangilia Bwana
Na kushangilia Bwana
siku ya 20.
Siku ya 20.
Pokea sifa, Hebu piga kelele, sema Yesu umefanya.
Pokea sifa. Yesu umefanya.
Kimbia kimbia, sema Yesu umefanya.
Yesu umefanya. Yesu umefanya.
Naziona baraka, naziona baraka.
Yesu umefanya.
Jamani, siku ya 20 leo, tangaza ya kwamba Bwana ameshuka.
Rosaya Baba, Rosaya Baba, Rosaya Baba, Rosaya Baba Baba.
Tangaza ya kwamba Bwana anaingilia kati.
Hallelujah. Anaingilia kati.
Nani anaiba huyo?
Anaingilia kati.
Wow!
Rotaya ya ya ya.
Piga kelele, sema Bwana.
Rusaya Baba. Bwana.
Piga kelele sana.
Halo sia Baba ya.
Jamani, leo ni siku ya 20.
Rasaya Baba ya.
Nusu ya safari.
Hallelujah.
Sikilizeni, hii ni nusu ya safari.
Oh.
Hebu kimbia, umefika nusu.
Siataya Baba.
Kimbia, mshangilie Bwana.
Kamanda wa Yesu Amekusaidia Bwana.
Amekusaidia. Na hii ni dalili ya ushindi.
Dalili ya ushindi mapema.
Hii ni dalili ya kubarikiwa.
Rataya darosa.
Ukiona umefika siku ya 20.
Rotaya Baba.
Ukiona umefika siku ya 20 leo, hiyo ni dalili ya kwamba kuna vitu vinapanguka,
Ukiona umefika hapa, dalili njema ya kwamba kuna vitu vinapanguka.
Shangilia Bwana.
Shangilia.
Wakati unamshangilia uwe unatangaza, Bwana, ninaziona baraka ndani ya familia, Unaturejeshea, unaturejeshea vilivyoibiwa, unaturejeshea vilivyotekwa, unaturejeshea maono makubwa, unaturejeshea.
Shangilia baraka ndani ya familia. Unaturejeshea, unaturejeshea vilivyoibiwa, unaturejeshea vilivyotekwa, unaturejeshea maono makubwa, unaturejeshea.
Bwana, pokea sifa.
Bwana, pokea sifa.
Yesu umetukuka ndani ya familia yangu.
Yesu umetukuka Ndani ya familia yangu.
Yesu unaweza.
Yesu unaweza.
Natangaza unaweza.
Natangaza unaweza.
Natangaza wewe ni mwaminifu.
Natangaza mwaminifu.
Natangaza unainua.
Natangaza unainua.
Natangaza unaponya.
Natangaza unaponya.
Natangaza unasamehe.
Unasamehe.
Natangaza unainua.
Natangaza unainua.
Kimbia mshangilie Bwana kwa ajili ya siku ya 20.
Zataya daros. Hallelujah.
Wewe Bwana ni mwaminifu.
Hallelujah.
Ione neema ya Bwana.
Hallelujah.
Ione neema ya Bwana.
Hiyo neema ya Bwana.
Kimbia sema Yesu unaweza.
Yesu unaweza.
Nina uhakika na wewe.
Nina uhakika na wewe.
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu.
Unaweza.
Unaweza.
Unaponya.
Unaponya.
Umeingilia kati.
Umeingilia kati.
Vifungo vya familia.
Vifungo vya familia.
Miundombinu yake.
Miundombinu yake.
Mifumo yake.
Mifumo yake.
Umeikagua.
Unaikagua.
Umewakimbiza maadui.
Unawakimbiza maadui.
Umebomoa misingi ya kuzimu.
Umebomoa misingi ya kuzimu.
Umeiaibisha roho ya mauti.
Umeaibisha roho ya mauti.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Ninaomba kimbia, sema wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe unatawala.
Wewe unatawala.
Wewe una nguvu.
Wewe una nguvu.
Madhabahu zingine zinyamaze.
Madhabahu zinyamaze.
Ninatangaza wewe ni Bwana.
Natangaza wewe ni Bwana.
Ndani ya familia yangu wewe ni Bwana.
Ndani ya familia yako.
Haya, piga kelele, wewe ni Bwana.
Ratayakos. Rataya, wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Siku ya 20 wewe ni Bwana.
Siku ya 20 wewe ni Bwana.
Naiona neema ya ajabu
Naiona neema ndani ya familia hii.
ndani ya familia hii. Naona baraka, naona baraka.
Naona baraka.
Naona baraka, naona baraka.
Baraka, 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 baraka.
Naona mambo mapya. Naona, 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 naona baraka, naziona, naziona. Haleluya, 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 haleluya.
Sio siaba.
Naziona baraka, naziona baraka ziliibiwa muda mrefu, zinarejea.
Naziona baraka, naziona baraka ziliibiwa muda mrefu, zinarejea.
Naiona afya, naiona afya inarejea, nauona uzima unarejea.
Naiona afya, naiona afya inarejea. Naona uzima unarejea.
Natangaza Yesu ni Bwana.
Natangaza Yesu ni Bwana.
Oh!
Yesaya Baba,
Yesu ni Bwana, ni Bwana wa familia yangu,
Yesu ni Bwana, ni Bwana wa familia yako,
ni Bwana wa familia yangu.
ni Bwana wa familia.
Bwana Yesu ni Bwana wa familia yangu.
Bwana Yesu ni Bwana wa familia yako.
Anatuinua, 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 anatuinua.
Anatuinua, anatuinua.
Familia iliyodharauliwa, familia iliyodharauliwa
Iliyodharauliwa, familia iliyodharauliwa inaachiliwa na Bwana, inaachiliwa na Bwana.
inachiliwa na Bwana, inachiliwa na Bwana. Familia iliyodharauliwa, watoto waliodharauliwa wanachiliwa na Bwana.
Iliyodharauliwa familia, watoto waliodharauliwa wanaachiliwa na Bwana.
Baba, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Mungu wa maagano, Bwana Yesu, hakuna kama wewe.
Mungu wa maagano, Bwana Yesu, hakuna kama wewe.
Nauona uaminifu wako, nauona uaminifu wako.
Nauona uaminifu wako, nauona uaminifu wako.
Pokea sifa, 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 pokea, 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 pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu.
Pokea sifa, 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 pokea Baba, pokea Baba, pokea Baba, pokea Baba, pokea Baba.
Nalibariki jina lako, nalibariki jina lako ndani ya familia yangu, nalibariki jina lako.
Nalibariki jina, nalibariki jina ndani ya familia, nalibariki jina.
Pokea heshima, pokea heshima.
Pokea heshima, pokea heshima.
Ninatangaza hautadharauliwa tena.
Natangaza hautadharauliwa tena.
Mungu uliye hai ndani ya familia yangu, hautadharauliwa tena.
Mungu uliye hai ndani ya familia yako hautadharauliwa tena.
Utaheshimika, utajulikana, utajulikana ya kwamba wewe ni wa ajabu.
Utaheshimika, utajulikana, utajulikana ya kwamba wewe ni wa ajabu.
Bwana, ninatangaza hautadharauliwa tena ndani ya nyumba yetu, ndani ya nyumba yetu hautadharauliwa tena.
Bwana, ninatangaza hautadharauliwa tena ndani ya nyumba yetu, ndani ya nyumba yetu hautadharauliwa tena.
Ninatangaza sifa zako, uheshimiwe wewe peke yako, uabudiwe wewe peke yako.
Ninatangaza sifa zako. Uheshimiwe peke yako, uabudiwe peke yako.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako.
Wewe peke yako, wewe peke yako, wewe peke yako.
Unatawala wewe, unamiliki wewe, unainua wewe, unafungua wewe, ni mwaminifu wewe, na kushangilia
Unatawala wewe, unamiliki wewe, unainua wewe, unafungua wewe, ni mwaminifu wewe, na kushangilia.
wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Endelea, endelea kushangilia.
Yetayayayaya.
Shangilia siku ya 20.
Weka makofi, weka makofi.
Shangilia siku.
Shangwe, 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 shangwe.
Oh!
Rota ya baba ya, rota ya baba ya.
Oh! Oh!
Weka shangwe, weka shangwe, weka shangwe, weka shangwe.
Oh! Oh! Oh!
Shangilia, shangilia, shangilia.
Na kushangilia. Oh!
Rota ya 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 ya.
Unarejesha
Unarejesha
na kushangilia, unaponya, unainua.
na kushangilia. Unaponya, unainua.
Naiona miujiza yake.
Naiona miujiza ya ajabu.
Ayayayayayaya.
Rata ya doshi ya ba, rata yako riaba.
Oh, pokea sifa. Oh, pokea sifa.
Pokea sifa Baba, Pokea sifa Baba.
Oh, Pokea sifa. Jifunze kumsifu Bwana kwa njia ya maombi.
Rotaya darabos. Rataya baba baya.
Jifunze kumsifu Bwana kwa njia ya maombi.
Rotaya baba ya. Haleluya.
Haya, tangaza sifa zake.
Natangaza sifa. Roboshia baba ya.
Tangaza sifa zake.
Rataya deshia ba.
Ya parababa.